Nachoweza kuona ni kwamba Yanga wako kwenye kundi gumu sana. Lile ni kundi la kifo, yani tusitake kupepesa macho kwa sababu zile timu zote nne, FAR Rabat, JS Kabylie na National Al Ahly plus Yanga, yeyote anaweza kwenda hatua inayofuata. Yeyote anaweza kwenda kwa sababu wanajua nini kinahitajika kwenye level kama hii. Kwa hiyo kama unacheza kwenye kundi la kifo, na wewe inabidi uwe muuaji.
Na kama wanacheza kwenye kundi la kifo.
Na wewe inabidi uwe muuaji. Hili ni kundi ambalo Yanga wanataka kucheza mechi zao smart sana. Jinsi gani ambavyo wanaandaa kikosi chao kuweza kucompete. Quality ya mchezaji haitoshi kukufanya wewe ushinde kila mechi. Unahitaji hiyo extra motivation. Jinsi gani ambavyo unawamotivate wachezaji, jinsi gani ambavyo unawakumbusha wajibu wao wachezaji, jinsi gani ambavyo unawekea mazingira mazuri ya kuperform. Technically, tactically, benchi la ufundi linajiandaa vipi? Man on shabiki, unatengeneza atmosphere ya namna gani kuweza kuwatisha wapinzani? Mnaujaza vipi uwanja wa New Amaan Complex? Viongozi nje ya uwanja mmeinvest vipi kuhakikisha kwamba FAR Rabat hawatoki? Kumbuka hili ni soka la Afrika, my friend. Kwa ninachozungumza na maanisha. Kwa hiyo ukikuta maeneo yote yamekamilika, I think Yanga wanaweza kufanya jambo.